Hao ni vibaraka wa Amerika, hao vibaraka wa Mayahudi hao, na lugha kama hizo. Hakuna masala ya ukibaraka hapa, wala hakuna suala la kutumikia agenda za watu fulani. Sisi Waislamu tuna agenda zetu, tuna miongozo yetu. Iweje miongozo yetu ionekane ni miongozo ya Kiyahudi au ya Kimagharibi? Nyinyi hamjamsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafundisha kitu gani? Kwa hiyo sisi hatuko katika jambo hili, lakini siku zote wenyewe wanasema wataalamu wa mambo kwamba idha saa fi'lu almar'i sa'at dhununuhu, vitendo vya mtu vikiwa viovu, akiwa mtu ni mwovu, basi siku zote hata dhana zake zinakuwa mbovu. Mtu mwizi yeye anaona kwamba watu wote wezi tu, haiwezekani kuiba. Itawezekana vipi watu waibi bwana? Hakuna mtu ambaye haibi. Yaani yeye katika fikra yake kwamba watu wote ni wezi kama yeye. Muongo hivyo hivyo. Na watu wenye tabia chafu mbalimbali hawaamini kwamba mtu anaweza kuishi bila ya hivyo alivyo yeye. Mchawi hivyo hivyo. Mtu ambaye ana tabia kwenda kwa waganga wa kienyeji na kuroga watu na kutafuta hivi na vile, akwambia haiwezekani, wewe utaishi hivi hivi, ule pia na mganga wake. Hawaamini. Idha saa fi'lu almar'i sa'at dhununuhu, vitendo vya mtu vinapokuwa vichafu, mara nyingi dhana zake pia zinakuwa chafu. Sasa kwa sababu kuna watu humu hutumika na mataifa mbalimbali, wanatumika na watu mbalimbali na vikundi mbalimbali kwa maslahi mbalimbali, hawaamini kwamba mtu anaweza kusimama juu ya mimbar akazungumza bila ya kutumika, akazungumza kwa ajili ya Allah na dini tu. Hawaamini hivyo. Basi nawaambia watu hao wapo, na sisi tutazungumza kwa msukumo huo wa dini. Hatuna mtu tunemtumikia katika hili zaidi ya dini yetu. Huu ni utanabahisho katika hili. Kwa hiyo tunazungumzia masala ya uharamu na ubaya wa watu kufanya maandamano ambayo yanaashiria uvunjifu wa amani, maandamano ya aina yoyote. Na vile vile tunakataza sisi lugha za uchochezi zinazopelekea katika uasi na mapinduzi ya viongozi walioko madarakani. Lugha hizi hazikubaliki katika Uislamu, ni lugha mbaya kabisa. Kwa hiyo mashekhe, kuweni macho kwenye jambo hili, mlisimamie jambo hili. Sisi tuna mifano ya kutosha kabisa katika nchi zetu hizi, katika bara la Afrika na nje ya Afrika, juu ya mambo ya ubaya wa mambo kama haya. Wale wanaowalingania watu watoke kwenye maandamano, wengi wao ni wanasiasa na watu mashuhuri wenye kusikilizwa katika jamii kwa sababu ni viongozi au kwa sababu ni wanasiasa. Wengi katika hao wanatumika kutoka nje, ni vibaraka. Kwa lugha nyingine ya Kiswahili pia ni mamluki, wanatumiwa na kuna vitu wameahidiwa. Na ndio maana baadhi yao utakuta nusu wao wenyewe wako hapa, familia zao ziko nje, au wana uhakika wa kutoka nje ya nchi wakati wowote kunapoharibika mambo, wakakimbia wakakuacha wewe na baba yako, mama yako, pengine mzee, mtu mzima, watoto wako madhaifu kabisa, wagonjwa wako, pengine una mgonjwa kitandani, ima yuko nyumbani au hospitalini, wakakuacha wewe ambaye ulishabikia jambo hili peke yako. Yeye wakati huo na familia yake yuko Europa huko anatamata na maisha. Yeye anachokifanya ni kuchochea tu kupitia mitandao ya kijamii. Ni watu wabaya kabisa wasiojali maslahi ya umma. Tukisema maneno haya hatuzungumzi kuwa tunawalinda watu fulani dhidi ya watu fulani. Tunachozungumza ni suala la kuilinda amani ya nchi hii. Ni marufuku kuchezea amani ya nchi hii kwa kisingizio cha siasa, kwa sababu ugali umekuwa ghali. Kwa hiyo tuko tayari kufa kwa sababu bei ya unga imepanda. Huu ni ujinga usiohimilika. Leo kuna nchi ngapi zimeingia kwenye matatizo kwa lugha kama hizo? Miaka 30 sasa hakuna utulivu katika nchi hizo. Watu wa nchi hizo wanatamani kurudi katika nchi zao, hawawezi. Kila siku wao ni wageni kwenye nchi za watu. Tuna mifano hiyo. Libya, kwa sababu ya kutumika mamluki, walikuwa wana kila kitu katika maisha ya kilimwengu, huduma za kijamii ziko sawa, Eti kwa madai kwamba hatuna uhuru, hakuna demokrasi, hakuna hivi, kwa hiyo lazima Gaddafi aondoke. Nchi za magharibi ziliwasaidia, wakapigana na serikali, wakamtoa Gaddafi madarakani, wakamuua. Hebu niambieni, wamepata walichokitaka au leo wanajuta? Wallahi wanajuta kwa walioyafanya. Lakini nchi za magharibi ziliwachochea katika hilo, eti wanatafuta demokrasi, hawana uhuru wa kujieleza, hawana uhuru wa kufanya kadha. Leo wanajuta, wanauana, vikundi ndio vimetawala, vimeshika dola, hakuna amani. Sasa tutakatuishi katika hali hiyo? Tuna nchi jirani zetu sisi wanaishi katika hali hiyo miaka karibu 30 leo. Kuna watu wamezaliwa wana umri wa miaka 25 hawajui amani ni nini. Leo anakuja mtu kuchezea tu hivyo, nchi bwana hivi kupindua bwana. Wewe huogopi damu za watu? Waislamu tusikubali ujinga huu. Yaani mimi sikusimama hapa kuzungumza habari ya bandari, sijui mkataba umefanyaje, sijui mkataba ulikwenda kule. Mimi sio kazi yangu hiyo. Lakini kuna al-khatul ahmar, mstari mwekundu, utakiwi kuugusa mstari huo, nao ni wa amani. Jambo lolote ambalo linachochea uvunjifu wa amani marufuku. Waislamu wasilikubali jambo hili, wasimame kwa pamoja katika kulilinda jambo hili. Bali hata wasiokuwa Waislamu ambao hawakubaliani na mambo haya, tusiangalie mambo ya uvyama. Sisi hatuko katika vyama. Kwa ndugu zangu katika imani, haya ni mambo makubwa ya kuyapatiliza, na huu ndio ujumbe wangu kwenu. Kuna watu wanapoingia kwenye mitandao huku kwenye Twitter mathalan, pengine kuna kikundi cha watu 1000, 2000, wanajadiliana, wanazungumza, wanachangia, wakaona kwamba wale watu 2000 ndio Watanzania wote, kwa sababu kuna comments nyingi pale zimemuunga mkono. Ndio bwana, tusikubali bwana. Akiangalia comment zile za watu 300, 400, ona oh, Watanzania wote tuunga mkono sisi. Acha wazimu. Kuna watu wenye akili timamu. Hatuwezi kukubaliana na jambo kama hilo. Kwa hiyo watu kama hawa wanaozungumza lugha hatarishi, wenye mamlaka wawachukulie hatua za haraka sana. Sisi kama raia wa Tanzania hatukubaliani na jambo hili. Sisi Waislamu hatukubaliani na jambo hili. Sasa mkija tena mkianza kutubagua kwa sababu ya Uislamu wetu, kwa sababu ya ukanda, hawa ni Wazanzibari, wale ni kadha, yakija hayo masala hayo sasa, hayo ni mengine, ni mabaya zaidi sasa. Haya ni masala mabaya zaidi. Waangalieni sana hawa viongozi ambao wanapelekea kulingania watu na kutaka kuwabagua watu kwa sababu ya dini zao. Sisi tunajua kwamba katika Tanzania hii kuna watu wanajiona kwamba wao ndio raia wa daraja ya kwanza na wengine daraja la pili. Hakuna raia wa daraja ya kwanza hapa. Nani asiyejua mchango wa Uislamu katika nchi hii? Vipi utaweza kumbagua Muislamu kwa sababu ya Uislamu wake? Nataka kuambia nyinyi, katika historia ya nchi hii, huu ukanda wa Afrika ya Mashariki kutoka huko Banadir mpaka Sofala. Nikisema Banadir ni kaskazini mwa Mogadishu huko katika mto Webi Shebele, mpaka kusini huko Sofala katika delta ya mto Ruvuma huko. Yote hii ilikuwa ni daula iko chini ya Uislamu. Alikuja mwanachuoni mmoja akiitwa Abul Hasan Al-Hussein ibn Ali Al-Mas'udi, ameandika kitabu kinaitwa Muruju Dhahab. Yeye amefariki mwaka 345 Hijiria, ambayo ilikuwa ni sawa sawa takriban mwaka 900 na kitu, kwa sababu amefariki mwaka 916. Aliwahi kuja huko, alifika mpaka kwenye kisiwa kinachoitwa Kambal, inasemekana kwamba ni Pemba. Asema mimi nikawakuta watu wake wengi ni Waislamu, wenyeji wake ni Waislamu, tena wanazungumza kwa lugha za Kibantu, na kuna maneno akayaandika pale kwa lugha ya Kibantu kuonyesha wanazungumza hivi. Kuna viazi vitamu vyakula vyao wanavyokula, mkono wa tembo. Miaka 1000 iliyopita tayari watu wana Uislamu wao. Mwaka 975 alikuja, yani nasema miladia sio hijiria, 975 alikuja Al-Hasan bin Ali na watoto wake kutoka Shiraz. Yeye mwenyewe akafanya makazi kule Kilwa, akaijenga Kilwa. Katika karne ya 14, yani miaka 500 baada ya kujengwa Kilwa, alikuja mwanachuoni mmoja wa Kiislamu msafiri baharia akiitwa Muhammad bin Abdullah bin Batuta kwenye karne ya 14. Alikuja wakati ule mtawala alikuwa ni Abul Mawahib.
Alikuta watu kwenye kima cha juu kabisa cha utajiri na maendeleo.